Ndugu zangu wapendwa sana, kuna watu wengine ambao walipoitwa na Mwenyezi kufanya kazi maalum walipata mahangaiko kidogo kuitika wito. Na mfano mzuri sana ni Nabii Yeremia. Alipoitwa na Mungu kuwa nabii, alimwambia Mwenyezi Mungu, siwezi. Hii tunasoma Yeremia sura ya 1 mstari wa 6. Alisema hawezi kwa sababu alijipima, akajilinganisha na manabii waliotangulia, akaona mbona kazi ngumu hii. Lakini Mwenyezi alimwambia, nitakupa nguvu yangu, nitakugusa midomo yako, nitakupa nguvu ya Roho Mtakatifu, utapata ujasiri, utakwenda kuchapa kazi yangu. Pendo sana Askofu Mteule Wilbrod Kibozi, ninajua ulihangaika kama Yeremia. Najua Balozi wa Baba Mtakatifu Monsignor Angelo Accattino alipokupigia simu, ulikuwa safarini, najua ulikuwa unakwenda Kahama, na ulipopokea ile simu, baada ya kukueleza kwa kifupi alichokuwa anataka kwako, ulimwambia, mzee, nadhani umechanganya majina, haiwezekani kuwa ni mimi. Mpaka na yeye nadhani naye alihangaika, sasa ni huyu kweli au ni nami nimechanganya? Ndio maana akaamua kuita Dar es Salaam akakuone uso kwa uso, mwelewane katika hilo. Nakushukuru kwamba mwishoni ulikubali, lakini kwangu hiyo ni dalili tosha kabisa kwamba uteuzi wako kweli umetoka kwa Mungu na kwamba sisi wengine tulisaidia tu. Kwa hiyo kwa nafasi hii, ndugu zangu wana Dodoma, Mungu apate sifa. Pendwa mteule, ninafurahi kwamba Mwenyezi pia ametuchagulia siku hii ya kupaa Bwana iwe ndio siku ya uaskofisho wako, kwa sababu ya yale yaliyojiri siku ya kupaa Bwana mbinguni. Kama tulivyosikia katika Injili, siku ile alipopaa huyu Yesu wa historia dunia kama sisi tunaposoma historia, kazi yake duniani kama mwanadamu ilikoma. Pia ilikuwa siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo mitume ujio wa Roho Mtakatifu akasaidia katika kutimiza wajibu wa kuendeleza kile duniani. Aliwaambia hivi, nikukumbushe tena, nendeni ulimwenguni pote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na kama vile hiyo haikutosha, wale malaika wawili mmesikia katika somo la kwanza ambao walikuwa wamesimama pale pembeni, walipoona mitume wanazubaa zubaa ukitazama juu, waliwaambia, hey, nye nendeni, si mmeshatumwa? Na kweli baada ya kupata nguvu ya Roho Mtakatifu walitekeleza kwa nguvu zote kile ambacho walikuwa wametumwa. Ili utume huo upate kuendelea, mitume nao waliwachagua wasaidizi, wakaombea nguvu ya Roho Mtakatifu, wakawawekea mikono, nao wakapata uwezo kama mitume. Tendo hilo ndilo tutakalolifanya muda mfupi kwako wewe mteule. Tutakuombea nguvu ya Roho Mtakatifu, tutakuwekea mikono, tutasali ile sala kuu ya kukuombea uaskofu, na tutakupaka mafuta matakatifu ya Krisma. Tukimaliza kufanya hayo, utapata utimilifu wa daraja la upadre. Ina maana kwamba utapata utimilifu wa zile ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo.
Ofisi yenyewe unazijua vizuri, ni kuwa nabii, kuhani na mfalme. Ofisi ya kwanza ni ya kuwa nabii, nimesema. Na hiyo tukisoma katika kitabu cha Kutoka, Exodus, Musa anawaahidi watu kuwa Mungu atapeleka manabii ambao watawaambia kile ambacho mwenyewe anategemea kutoka kwao. Kwa hiyo kazi ya nabii ni kumdhihirisha Mungu na kuongea kwa niaba ya Mungu. Baba Kibozi, ndio kazi ya kwanza unayoitiwa. Timiza wajibu huo bila woga. Fundisha neno la Mungu. Kemea, onya. Lihubiri neno kila wakati kwa watu wote na popote. Wakumbushe kwa namna ya pekee wanaume wa Dodoma kuwa na Biblia nyumbani, moja, kusoma na familia yao, mbili, kwenda jumuiya ndogo ndogo na kusali na watoto na wanawake. Jumuiya sio za wanawake na watoto tu. Wakumbushe wote kusikiliza neno la Mungu linapofafanuliwa katika jumuiya ndogo ndogo, na wasukume kweli waende jumuiya ndogo ndogo na makanisani kwa mahubiri ya mapadre. Wahimize wote kuishi tunu za kanisa Katoliki katika maisha yao ya kila siku, na hivyo wawe mfano bora wa maisha ya uadilifu kwa jamaa, wawe kweli chumvi na kweli mwanga. Pia kwa zama zetu hizi, naomba uwasaidie vijana kwa namna pekee. Na wewe ni kijana mwenzao. Vijana wamekengeuka, wamekengeuka vijana. Naja, baadhi wanaona kama vile kanisa limepitwa na wakati. Outdated. Wanaona kanisa kama vile lipo kuwanyima uhuru wa kutenda wanavyopenda. Wanataka waache tu wafanye wanavyojua wao. Baba, kawaambie kwamba dunia hata mara moja halipitwi na wakati. Saidia kizazi hiki, Baba Askofu. Ofisi ya pili ambayo unapata ukamilifu wake ni ukuhani. Ukisoma kitabu cha Kutoka unakuta hilo kwamba katika Agano la Kale makuhani walikuwa wale waliopakwa mafuta wakapata nguvu ya Roho Mtakatifu ili kutolea sadaka, lengo kusafisha watu na dhambi zao. Bwana Yesu Kristo alipokuja akajitoa kama sadaka timilifu na akataka alichokifanya kiendelezwe na mitume kwa njia ya sakramenti, na kipekee sana kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Baba Kibozi, kwa ajili hiyo Mwenyezi amekuchagua kama kuhani, utaendelea kuwa mgawaji wa mafumbo ya Mungu. Wafundishe watu kupenda maisha ya sakramenti kwa namna pekee Ekaristi. Ninapoongea kuhusu sakramenti, moja ya changamoto utakazokumbana nazo hapa ndugu yangu ni uchumba sugu. Ehe. Na wanaume hawa wanaosema hatujajipanga, hatujajipanga. Wakina mama hawana shida, shida wanaume. Naomba pambane nao ndugu yangu, wote warudi katika njia. Sawa eh? Na wale ambao wakipata shida badala ya kumkimbilia Yesu wanakwenda pembeni, wasaidie sana. Najua mwaka huu na mwaka kesho ni mwaka uchungaji, wa uchaguzi, sorry. Sasa wale jamaa wanafuatwa kweli, unajua naongea wa nani? Wewe utajua tu. Waambie Wakristo wako jibu ni Yesu, sio kitu kingine chochote kile. Ofisi yako ya tatu ni kwa mfalme. Mfalme katika Biblia linatumika kwa maana pana zaidi kuliko katika siasa. Kristo mfalme kwa kuwa kama kiongozi yeye aliishi vizuri kuliko viongozi wote waliomtangulia.
Alihakikisha maisha ya watu ndio anayapa kipaumbele, eh? Maisha ya watu yawe mazuri katika nyanja zote. Ndio Yesu huyo. Ndio Yesu huyo. Kwa hiyo Baba Kibozi, Kristo, kumbuka, Yesu hana mwili tena binadamu aliokuwa nao zamani, sio? Hawezi kutembea tena duniani na kuwahudumia watu kama alivyofanya. Sasa atatumia mwili wako sasa. Wewe hapo. Yesu hana tena mikono ndugu yangu isipokuwa ya kwako hiyo. Hana miguu isipokuwa hiyo ya kwako hiyo. Tena umevaa viatu vyeusi. Macho yako ndiyo atakayoyatumia kutazama ulimwengu kwa upendo. Miguu yako ndiyo atakayoitumia kuzungukia mahitaji ya watu wako, na mikono yako ndiyo atakayoitumia kuwabariki watu. Kwa hiyo wapende wote, wote kabisa, usibague. Useme Mkatoliki sio Mkatoliki, no. Wapende wote kwa upendo wa Baba, na wasikilize wote kwa moyo radhi. Nanyi ndugu zangu mnaonisikiliza, leo tunashuhudia daraja ya uaskofu ikitolewa Dodoma, na kama alivyokuwa anasema padri mmoja hapa MC, miaka mingi sana tangu daraja itolewe hapa. Mara ya mwisho ilikuwa enzi ya Babu Hisuja. Kwa hiyo wengi hamjaona hii ibada. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba amekuchagua upate uaskofu hapa na wengine tukuone, na hivyo yote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Lakini sasa ndugu zangu, baada ya kusikia niliyomwambia askofu, nyie vipi? Wajibu wenu wa kwanza ni kurudisha upendo wake. Anawapenda sana na sisi naomba tumpende sana. Tena tumwombee kwa Mwenyezi ampe afya na maisha marefu yenye amani. Pili, tuwe wasikilizaji wa mafundisho na maelekezo yake, kwa sababu ndio wajibu wake. Tusifanye kinyume na kile anachotuambia. Tukifanya hivyo, utume wake utakuwa rahisi. Wapendwa, atatushauri mengi, sio ya kiroho tu, hata ya maisha ya kawaida, ikiwa ni pamoja na kutunza mazingira yetu. Kwa Dodoma neno mazingira ni muhimu sana, kwa sababu Dodoma hii mjini hapa, kwa sababu ya sheria ya wale wanaopanga mji wetu na serikali yetu, na mwana mkuu wa mkoa pale, kila unapoomba kibali cha kujenga wanakupa masharti kuotesha miti michache. Kwa hiyo miti imeanza kuwa mingi mjini kuliko vijijini. Naona hiyo ambayo haitakiwi kinyume. Kwa hiyo baba, nikuombe hilo ulibebe jumla, tusaidie kuwahimiza watu wetu kutunza mazingira na pia kusikiliza viongozi wengine wote. Nawaomba sana ndugu zangu wote tuwasikilize viongozi wetu wote, kwa sababu mwisho wa siku tukifuata tutakayofundishwa tutakuwa raia bora wa ufalme wa Mungu na pia tutakuwa raia bora wa taifa la Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.